Zoezi la sensa mkoa wa Ruvuma linaendelea vema licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali ikiwemo makarani kushindwa kuendelea na zoezi hilo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ulevi.
Makarani wawili walishindwa kuendelea kwa sababu ya utoro pamoja na ulevi.
Lakini jana asubuhi alipata ajali ya pikipiki karani mwingine mwanamke amechunika uso naye na yeye yupo hospitali ya Peramiho anaendelea na matibabu.
Kuna kata moja ni kata ya Liundi, kuna wananchi ambao walikuwa nje kidogo ya mpaka wa hiyo kata, wako mashambani, lakini tumejitahidi kuwafikia. Kulikuwa na kaya 35, tumejitahidi kuzifikia na wote wamehesabiwa.
Leo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amefanya ziara katika wilaya ya Mbinga na Nyasa kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya zoezi hilo, ambapo viongozi na waratibu wa sensa katika wilaya hizo wamemhakikishia mkuu wa mkoa kwamba ifikapo leo saa 2 usiku zoezi hilo litakuwa limekamilika, huku yeye akisisitiza kuyafikia makundi yote.
Tuhakikishe wale ambao wamebaki labda kwa bahati mbaya wote wamehesabiwa. Kwa hiyo na wewe kwako hapa hakikisha kila mtu amefanya nini?
Amehesabiwa.
Ongea na wenyeviti wa vijiji, vitongoji, wakupe uhakika kwamba kila kitu kiko vizuri. Sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe.
Lakini mkoa wa Ruvuma unaendelea na mchakato huu kwa wale ambao pengine hawajapata nafasi ya kuhesabiwa, wanahimizwa kwenda kuhesabiwa. Kutoka hapa mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam News.